Nini? Ninataka mtihani huo uwafungue macho na masikio, ukuonyeshe wewe kwamba hujafika wapi, ili baada ya mwezi wa tatu tunaacha mwezi mmoja wa kufanya maboresho yale maeneo utakayokuwa umekosa wewe, basi uweze kuhangaika nayo tena kuongeza uelewa, ili ukiingia kwenye mtihani wa taifa uweze kufanya. Waswahili wanasema mazoezi mengi ya askari wakati wa amani yanaleta majeruhi wachache wakati wa nini? Wa vita. Kwa hiyo mjiandae kufanya mtihani. Nimetoka jana kule, mtihani wenu wa kanda unasahihishwa. Ule umepita. Sema yaliyopita si ndwele, tunaganga yajayo. Kwa kama ulikosa swali ulifanya nini? Usinungunike tena. Yale yamepita. Sasa tunakuletea mtihani. Mtihani huu tunakuletea mwanangu, jipange nao kabisa, yani ujipange haswa. Na mimi nataka hiyo division 1 ianze kuonekana kuanzia kwenye mtihani huo tunaokuletea mwezi wa tatu. Kwa hiyo hakuna kulala. Hakuna kulala. Na mtihani huo mnaoleta mtafanya na mkoa mmoja wapo. Tunashindana na mkoa mmoja. Natunga mimi lakini namualika mwenzangu. Hebu ona watoto wangu walivyovipanga. Ona watoto wangu walivyo hatari. Sasa sio mimi nitunge mtihani, nataka nifanye na mkoa fulani, alafu kufanya mtihani wa kwangu mimi ndio wamepigwa pigwa, wamelala chini wote. Mnanielewa eh? Ndio. Kwa hiyo mimi naleta mtihani, lakini mtihani huo nataka nionekane mimi ndio ni giant. Sio mimi napeleka mtihani watoto wangu nasema wako vizuri, kumbe ni hoe hai. Sasa naomba kila mmoja akazane kusoma ili aweze kuperform mtihani huo na yawe ndio maandalizi ya mtihani wa mwisho. Kwa form 5, play your role. Play your role. Sasa anza kujiandaa. Ufaulu unaanza sasa. Kazana kuzimaliza mada mapema. Ukifika mwezi wa 11 mkuu wa shule, mada zote wamemaliza. Zote. Mwezi wa 11. Wakiingia mwezi wa kwanza ni marudio tu. Ni revision tu kwa form 5. Mpaka wanaingia kwenye mtihani. Sio mnakaribia mtihani bado mnahangaika na mada zingine hamjafundishana. Hapana. Asalamu alaykum. Baada ya kusema haya, mimi ninawashukuru sana vijana wangu, nawatakia kila la heri. Nimekuja kutimiza wajibu wangu, nitakuja tena kuwashika mkono kama mkuu wa shule na bodi wakinikubalia ombi langu la kuwa mgeni rasmi. Asalamu alaykum.